Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo pia tuko katika viwanja, lengo na kusudi kubwa kukuja katika hii uwanja kila siku ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammad ni mtume kwa ajili ya walimwengu wote. So kaka, mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje kwa bahati nzuri?
Christopher.
Christopher, asante sana. Christopher, wewe ni Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Haya, injika swali yako iliyokuleta kwa leo tuisikie.
Okay, before nifika hapa nilisema yangu si swali, but nilikuwa nataka kujibu. Kuna siku umeuliza hapa swali, nikaona mwenye alikuwa hapa akaenda hivi. So kuna siku ulikuwa umeuliza jamaa hapa, what is Christianity and who is a Christian? Na nikaona hiyo jibu venye amejibu, mimi niliona personally ilikuwa like alikuwa ameenda kombo. So mimi nilikuwa nataka niseme hivi, a Christian or Christianity. Now tuanze na a Christian. A Christian, from my own understanding, is a person who follows the teachings of Jesus Christ. Na Jesus Christ alikuwa tu mtu kama wewe, but an extraordinary person, let's say like that. So Christianity is the act of following the teachings of Jesus Christ. Hivyo tu.
So according to your understanding, hiyo ni your understanding. So hiyo ni fikra zako. Lau ingekuwa na backup ya maandiko mahali uliposoma hivyo, ingeliwasaidia watu wengi, hata wale wanatuangalia, because watu hawezi kufuata fikra zako, watu wanafuata vitabu vya Mwenyezi Mungu. So fikra zako unaweza fikiria vizuri na ikawa right katika fikra zako, lakini haina backup ya maandiko. Hizo ni fikra zako, na sisi hatugaidiwi na fikra zetu, kwa sababu dini imekamilika, kila kitu kiko ndani ya vitabu, kinachohitajika kimeandikwa katika vitabu. So huwezi weka fikra zako katika kuongoza dini ambayo Mwenyezi Mungu anataka watu wafuate. Hiyo ndio tofauti na sisi na nyinyi wa Kristo, kwa sababu nyinyi wa Kristo mwakaa mwafikiria fikra zenu, mnaona hapa tunaweza fikiria hivi na tukafuata hivi, lakini sisi Waislamu lazima tufuate yale yaliyoandikwa katika vitabu. Hiyo ndio tatizo. Maanake tunaambiwa kuhusiana na Wakristo 15, niletee Qur'an 5 15 14 Qur'an.
Sasa ni sawa.
Si tunaelezwa kivingine. Sasa wewe inaonekana ni fikra zako, ulikaa chini ukafikiria. Na sasa sijui ulifikiria kivipi, ama ulikuwa kidogo uko ka kitu yako umetulia, ama ni chai ulikuwa unakunywa.
Sikukaa chini.
Sasa hiyo ni fikra zako. Lau ingelikuwa ni backup ya maandiko ungeni convince.
Si fikra zangu.
Sikiza Qur'an natuambiaje kuhusiana na Wakristo 5:14 Qur'an.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Sasa Qur'ani inatuambia kuna watu ambao wao wenyewe ndio walijiita ni Wakristo, hawakuitwa na Mwenyezi Mungu wala hamna nabii yoyote aliyewaita Wakristo. Wao wenyewe ndio walikuja wakajiita Wakristo. Is a movement of people ambao wao wenyewe walijiita Wakristo. Safiri.
tulichukua ahadi kwao,
Tena Mungu anasema hawa watu kwa sababu walijiita Wakristo, Mungu hawezi kudhulumu watu. Mungu alichukua ahadi kwao, wao wamejiita, Mungu hajawaita, lakini Mungu kachukua ahadi kwao. Lakini tatizo yao ni moja. Sikiza tatizo lao.
lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Sikiza shida ya hawa ambao walijiita Wakristo, hawataki kufuata yale Mungu amewaeleza. Wanaacha sehemu kubwa katika yale Mwenyezi Mungu aliyowakumbusha. Wao wanafuata fikra zao, vyenye wewe umeniambia ulikaa ukafikiria. So hawa Wakristo pia ambao tumetajiwa katika Qur'ani, tunaambiwa tatizo yao hawafuati yale Mwenyezi Mungu aliyowateremshia. Malizia.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bugdha mpaka siku ya Kiyama.
Na ndio unaona hawaelewani hawa Wakristo. Utamwona mwingine SDA, mwingine Jeshi la Wokovu, mwingine hii, kila mtu anaanzisha lake. Kwa nini hafuati yale Mwenyezi Mungu aliyoamrisha? Malizia.
Na Mwenyezi Mungu atawaambia waliokuwa wakiyafanya, enyi watu wa kitabu, amekwisha kufikieni mtume wetu
Sasa wanaambiwa nyinyi wa Kristo, sasa amekwisha kufikieni mtume wetu.
anayekudhihirishieni mengi mliokuwa mkiafisha katika kitabu.
Kumbe kazi ya Wakristo wanaficha maneno ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tatizo.
Wao wanaleta fikra zao, wanaficha yale ya Mwenyezi Mungu, lakini amefika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawafichulia mengi mliokuwa mkiyaficha katika vitabu. Malizia.
Na usamehe mengi, bila shaka imekwisha kufikieni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Bila wasiwasi imekwisha kufikieni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambao hii nuru ndio Uislamu, kwa sababu Uislamu ni nuru. So ni wewe utoke huko kwa fikra
Hebu soma ile ya kwanza. Ile ya kwanza ni inaendana ile nimesema. Ile ya kwanza, hebu ile penye hapo amesema kuna watu wali
ile ya kwanza ijaendana na hiyo fikra yako. Imesema kuna watu waliojiita, so wao wamekaa na fikra zao wakajiita, wakati mambo ya Mwenyezi Mungu hufai kujiita, unafaa kuitwa na Mungu. Na pili tukaambiwa ili tuwajue hawa waliojiita Wakristo ambao watafuata mambo ya Mungu wakikumbushwa, we tunaona sio mmoja wao, lakini ungekuwa mmoja wao ungefanya hivi.
hiyo ndio sasa ndio.
Qur'an inatupatia dalili ya watu ambao ni Wakristo wa sahihi 5:82. Hawa Wakristo wa sahihi hawana tatizo, wakijua ukweli wanafuata, lakini mtu mpinzani ndio ambaye sio Mkristo, ni Mkristo wa bandia bandia, atakataa ukweli. Sikiza habari 5:82.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni maadui na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Asante.
Na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Malizia.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabar,
Hawana kiburi wa Kristo.
wakijua haki huifuata.
So Mkristo ni vyenye hajajua ukweli, akijua ukweli hufuata. Malizia.
Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume
Wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume ambaye anayekusudiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na yakawatulilikia kuwa ni kweli,
na wakajua haya yaliyoteremshwa kwa Muhammad ni ya kweli.
utawaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki walioitambua.
Teremka.
Wanasema, Mola wetu, tumeamini, basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
Teremka.
Na wakilaumiwa kwa kusilimu kwao husema,
Unasikia Wakristo huwa wanasilimu. Sasa wewe bado hujasilimu, maana yake wewe sio Mkristo wa kweli. Maana Wakristo wa kweli wakijua ukweli huwa wanasilimu.
Islam.
Wanasilimu. Na ndio unaona wakisilimu wanalaumiwa nyumbani, unasikia anafukuzwa nyumbani, analetewa hii shida. Qur'ani saa taja.
Unajua kusilimu hiyo ni personal choice. Wewe unaweza huyo mimi naweza amua ni change from Christianity to Islam. So si ati sasa hiyo ndio imeniforce. Hiyo ni personal choice.
Tumeambiwa hao wa personal choice, hao ndio waliokuwa Wakristo.
Personal choice yake.
Lakini hao wengine ambao hawajamake hiyo personal choice bado hao si Wakristo, wamedandia.
Personal choice yake.
Kwa sababu Wakristo ambao waliokuwa wanataka kufuata mambo ya Mungu, wakiona mambo ya Mungu yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ikawaturukia kuwa ni ukweli, utawaona wanasilimu. Maanake hawa ni watu walikuwa lila wanamwabudu Mungu, lakini hawakuwa wanajua. Wanapoona njia ndio hii sahihi ya kuabudu Mungu, wanasilimu.
Sasa ndio nilikuwa nimesema ile Christianity. People who follow the teachings of Jesus Christ.
Ulitoa kitabu gani?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Which book do you quote?
Si lazima hiyo, ngoja, ngoja. Sasa from there unapata the teachings they are found in the Bible. Na pia tunasema hapo a Bible, hata wewe mwenyewe umeisema a Bible comes from the Greek word, si ndio? Biblicos, meaning a collection of books.
Sina tatizo.
Yeah.
Wao wanasema Wakristo wanafuata mafundisho ya Yesu. Kwa kitabu gani ambao kina explain hivyo?
Jesus Christ.
Au ni fikra zako tu, ulilala usiku ukaamuka ukasema fikra?
Si fikra zangu.
Ulitoa kitabu gani?
Sasa like mwenyewe, just the way mwenyewe, ngoja.
Ulisoma kitabu gani ili watu wengine waweze kusoma? Kwa mfano, tulia.
Mwenye anafuata the teachings za Muhammad ama Quran, ye ni Islam, Muislamu.
Usituwekee vitu ambao hakuna.
Haya, Muislamu ni yule
Muislamu ni yule. Muislamu ni nani? Qur'ani 3:64. Sisi hatutumii akili, tunatumia maandiko. Muislamu ni nani? Mbona imewekwa vizuri?
3:64 kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
64 Qur'an. Na Muislamu nani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, enyi watu wa kitabu, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
Asante. Asante. Swadakta. Asante.
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante. Asante.
Wakikigeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
Wakikataa, sisi ni Waislamu. Maana yake nini?
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Sikiza vizuri. So usije ukatujazia ati Waislamu ni wale sijui wamefuata Muhammad. Hapana. Qur'ani imetuambia Waislamu, maana ya mtu kusema mimi Muislamu, maana yake ni yule anayenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Ndio Islam ukidefine kwa kizungu anasema total submit to the will of your creator.
Creator.
Unaona, kwa Kiswahili Qur'ani imesema ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe umeniambia Wakristo ni maana yake ni kufuata mafundisho ya Yesu. Imeandikwa kwa kitabu gani? Au ni fikira zako ulipolala ukaamka ukafikiria? Au kuna kitabu ambao kina direct watu maneno yako?
Wewe tuambie tu kama ni gazeti tu itakuwa.
Au ni gazeti ama sehemu yoyote? Sisi tutafuata humo, tutaangalia.
Haiwezi kuwa gazeti.
Sasa wewe ulitoa wapi hiyo definition? Ulitoa wapi? Hivi wewe mwenyewe kwa sababu ndio umekuja nayo, ili tuwe fair, ulitoa wapi na sisi tufanye research tuipate?
Hiyo ni universal definition ya Christianity.
Hiyo universal definition ya Christianity, tulia, sina shida.
Definition. Hata hiyo ya Islam.
Hiyo universal definition ya Christianity iko kwa kitabu gani?
Hata ukiangalia. Okay.
Kwa hii dunia kitabu gani inapatikana hiyo?
Si kitabu, ona.
Oh, so haiko kwa kitabu.
Ngoja. Iko kwa kitabu.
Kitabu gani?
Si yale umesoma hapa, Wakristo ni wale Wakristo umewasoma. Unajua sasa wewe umeanza umedeviate. Mimi nilisema a Christian, a person who follows the teachings of Jesus Christ. The Christianity ndio hiyo tu.
I don't have any problem.
Hivyo
Sina problem. Ulitoa wapi ili tusaidie hata watoto wadogo?
hivyo hiyo ni universal. Hata ukiuliza hapa mtu yote atakwambia hivyo.
Haina shida, haina shida. Unajua kuna watoto, tulia.
Hata hiyo, hata hii, hata hii.
Walai mnakuanga wazito kutuelewa vizuri. Kwa nini?
Hapana.
Kwa sababu kuna mtu anaangalia hii video, sawa, eh? Anataka ajue hiyo Ukristo. Atasoma kitabu gani ndio ajue ndio ulitoa wewe? Ulitoa kwa kitabu gani? Mention the book. Kwani unaficha? Si mimi nimeongeza, mtu akitaka kujua Uislamu maana yake nini asome Quran 3:64. Wewe ili mtu ajue Christianity are the follower of teaching of Christ, ulitoa kitabu gani, dunia gani? Kinaitwaje hicho kitabu ili watu wasaidike kwa masomo? Hivi wewe unasoma alafu unaficha wengine wasijue masomo?
Okay.
Usifiche kama bangi.
So in short, asome the Bible hivyo.
Bible wapi? Sehemu gani? Andiko gani?
Hiyo ndio kitabu. Si juu.
Saidia watu. Bible ndio hii.
Ona.
Sasa tusaidie ili, kwa nini mnaficha elimu?
Ona.
Sasa mko na elimu lakini mnaficha wengine wasijue ukweli mahali iko.
Yeye asome Biblia
Bible ndio hii. Sawa. Hii Bible tusome andiko gani? Kuna Matthew, kuna Luke, kuna John, yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
yote. Yes. Yes. Yes.
Haya, sawa. Wacha nisikusukume sana, ni saa kuelewa. Enda upumzike, upumue.
Iko sawa.
Enda upumzike, upumue.
Iko sawa. Iko sawa.
Haya, sawa.
So, wewe sema you are a Christian.
Haya, sawa, hakuna shida.
Ngoja, wewe soma, ngoja, ngoja.
Hakuna shida.
Wewe sema you are a Christian. So ati unasoma tu Matthew peke yake.
Asante.
No.
Ni saa kuelewa.
Ni sawa.
Haya, sawa, enda upumzike.
Unasoma zote tu.
Haya, asante.
Just ngoja, just the way wewe ni Islam unasoma Quran yote.
Hakuna shida.
Ama unasomaga Quran page moja peke yake now that wewe ni Islam.
Asante. Katika Uislamu lazima tulia, ndio nakueleza.
Nijibu tu hapo. Unasoma page moja now that
Huwezi soma nini yote mara moja, unaambiwa kuna mahali utastart na kila juzuu iko na elimu yake tofauti, sawa eh?
yake tofauti. Yes.
So ukitaka kuhusu Ibrahimu utaambiwa soma suratu Ibrahimu, utapata habari zake hapo. Ukitaka kuhusu Uislamu utaambiwa soma sura hii na hii na hii. Lakini Qur'ani yote watu wamehifadhi na wanaisoma yote.
Soma yote.
Lakini unapomuuliza swali Muislamu hawezi kuambia nenda ukasome Qur'ani yote, atakukuotia pale swali yako inapatikana majibu.
As a Muslim,
Vyenye wewe ukienda kanisani, mchungaji asomangi Biblia yote, anafunguanga Yohana 3:16.
yote.
Mbona asisome yote?
Kwambia
Kwa sababu anataka upate ile point anataka kuhubiri.
yenye anataka. Yeah.
Sasa wewe umetuambia Ukristo maana yake wafuasi wa Kristo wanafuata teaching of Christ, lakini tulipokuuliza ni wapi, ukasema tusome Biblia yote.
Wanasoma yote. Yote.
Mimi ni saa kuelewa kaka, nenda pumzika, vuta pumzi.
Ndio.
Shukrani sana.
Maanake kama jibu hamna, anakuita nani?
Karo. Karo.
Kalo. Asante sana. Sisi Waislamu huwa tuna debate hapa na Wakristo au tuwafunza Wakristo kuhusu Uislamu. Kuna Wakristo wengi Labda wanasikianga Uislamu, hawajui Uislamu nini, hawajui nini. Je, kuna swali yoyote ungekuanga nayo inakuhusu? Yani unaonanga Waislamu unasema nikiwapata siku moja nitawauliza swali. Je, kuna swali yoyote ungependa kuwauliza Waislamu? Kwa sababu sisi tuna maswali mingi ya kuwauliza Wakristo, lakini nyinyi mwafanya crusade alafu hampatii watu nafasi ya kuuliza swali. Mkimaliza mnafunga, kila mtu anaenda nyumbani, wakati tuna maswali mengi. Kwa sababu mambo ya dini ni vizuri kuuliza ili mtu afahamu. Je, una swali yote? Na ndio kakangu nimemuuliza ili na mimi niende nijisomee, lakini amenitupanisha. Lakini hakuna shida, kwa sababu angeniambia nenda usome hapa na hapa, ningesoma ili nielimike, lakini kanificha. Je, una swali yote ungependa kuwauliza Waislamu? Mimi na swali ningependa kukuuliza. Wewe ni Mkristo wa dhehebu gani?
Mimi ni Mkristo.
Unaenda Katoliki, SDA ama gani hivi?
Chenye kinatulisha mimi ni Mkristo. Usijue ni dhehebu gani nashiriki.
Asante sana. Hivi Yesu mnamwatambua kama Wakristo?
Yes.
Asante sana. Hivi Yesu alikuwa akishiriki nyumba gani ya ibada akiwa hapa duniani?
Hakuwa anashiriki kwa kanisa, hakuwa anashiriki kanisa yoyote, but alikuwa anashiriki kanisani.
Alikuwa anashiriki
Hakusema dini gani.
So alikuwa akienda kanisani. Je, kwa Biblia kuna mahali popote pameandikwa Yesu alikuwa akienda kanisani ama ujukumbuki?
Ninajua lakini nimesahau verse.
Asante. Na mimi niko na verse moja nashangaa, hakuwa akienda kanisani lakini alikuwa akienda nyumba inaitwaje? 4:16 Luka, kitabu cha Biblia. Kitabu cha Luka 4:16. Hebu angalia hii moja, alafu nisaidie kama ni ukweli ama kidogo hapo hawakuandika inavyotakana. 4:16 Luka. Nataka umuonyeshe dada yetu hapo. Aone mahali Yesu alikuwa akishiriki kwa ibada.
Ndio hiyo. Ndio hapa dadangu. Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kwanza tunaambiwa ilikuwa ni desturi yake. Wakamba wanasema kethio cha Mukamba, yani kawaida ya Mkamba. Wakikuyu wanasema mutugo wa Mugikuyu, yani ilivyokuwa desturi yake ni kuenda kushiriki kwa Waswahili wanasema kawaida yake ni kuenda kushiriki kwa nyumba inajulikana kama sinagogi. Wewe unajua sinagogi nini?
Madhabahu.
Ni madhabahu. Hebu tuulize Biblia sinagogi nini? Muonyeshe huko nyuma aone na macho yake. Ajiangalilie tu vizuri.
Ndio dadangu.
Hebu msomee namba 4 hapo, sinagogi ni.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Allah. Kumbe nayo Biblia walioandika wanatueleza hii sinagogi isiwapatie matatizo. Sinagogi ni msikiti ya Wayahudi.
Wayahudi.
So Yesu alikuwa akienda kwa msikiti.
Hapo siwezi nikasema juu hiyo hapa si maandiko.
Hapa imetueleza maana ya sinagogi.
Hii ni kielelezo, hiki ni kielelezo.
Imetueleza maana ya sinagogi ya Biblia.
Hii ni kama kamusi ya Biblia.
Asanti, kwa sababu haijasema alikuwa akienda kanisani, imesema alikuwa akienda kwa sinagogi.
Masinagogi.
Na hiyo sinagogi, kwa sababu sisi ni Waafrika hatuijui, Biblia ikatufafanulia zaidi ili tuijue.
Hii ni kamusi but si maandiko. Ingekuwa ni maandiko tungejua.
Asante. So walioandika Biblia na wakaweka kamusi ni watu ambao hawakujielewa.
Hapana.
Oh, asante. So walioandika Biblia na wakaweka kamusi ni watu wanaojielewa.
Mambo ingine.
Oh, so kwa Biblia kuna mambo ingine ambayo hawakujielewa. Oh, sikuwa najua kumbe kama kuna mengine.
Si ati kwa Biblia ati watu hawaelewi. Hii ni kamusi, mtu anaweza andika venye sasa sasa hii tunatumika kamusi kwa shule.
Oh, asante. So
Sasa ni ile maneno yenye ni magumu, watu wanakuja wakaweka hapo.
ndio akaweka. So hawa watu walioweka hii kamusi ndani ya Biblia ni kuonyeshana hawana roho wa Mungu.
Wako nayo.
Sasa kama wako na roho wa Mungu ndio akawaongoza akawaambia sinagogi ni nini?
Sinagogi si hiyo?
So wao walikosea.
Hapana. Sinagogi ni madhabahu.
Ni madhabahu.
Lakini hiyo wakati wa Yesu kulikuwa kunaitwa sinagogi kwa sababu ilikuwa ni sehemu yake mahali alikuwa anaabudu Mungu.
Hakuna shida, lakini waliandika Biblia wakatuambia ni msikiti, maana yake wao hawakujua tofauti ya madhabahu na msikiti. Lakini wewe unawakosoa, so wao wangeandika ni madhabahu.
Ni sawa kama waliandika msikiti, sisi wote na sisi tunasema sinagogi ni mahali tunaenda tunaabudu Mungu, mahali pa kuabudu madhabahuni.
So na Biblia ina
Na nyinyi mnasema hapa juu hii ni yenu.
hii sio yetu, hapana, hii ni ya Wakristo Biblia.
Hapa basi ningetembea na Biblia yangu na mimi nikuje nayo juu watu sahi wanafomu Biblia wanaandika zao lina ile neno zingine.
Hii sio yetu. Oh, so Biblia siku hizi kila mtu anaandika yake.
Zingine kuna zingine.
Oh.
Ukienda Katoliki wako na Biblia yake, ukienda kwa Islamu wako na Biblia yenu.
Waislamu hatuna Biblia.
Hapana, Hii aya na hii ni yenu, mumeandika kwa sababu mnachambua Ukristo na Waislamu, kwa sababu ati mnataka kupitisha Wakristo na Waislamu hivi.
Tuko na kitu inaitwa Qur'ani.
Sasa Biblia saa hii Wakatoliki wako na yao, nyinyi mko na yenu, na kila dini iko na yake. Sasa Biblia ni moja ambayo sisi wenyewe tunajua ni hii na hii. Ningetembea nayo na mimi ningewaonyesha maandiko yangu.
Oh, kama andiko gani ungekuwa unasoma kwa hiyo Biblia yako, tuone kama kwa hii iko.
Ningewaonyesha kamusi, hata mimi ningeonyesha kamusi ya Biblia yangu kuliko hii yenu.
Asante sana. Hakuna shida, hakuna tatizo. Unajua ukweli hauwezi kufunikwa na jua. Kesho utakuja.
Ni sawa, kesho nita
Kesho utakuja. Utakuja na hiyo Biblia yako. Oh, asante sana. So kesho nenda ukuje na hiyo Biblia yako.
Mapema.
Swali lingine niende.
Hakuna tatizo. Eh?
Swali lingine.
Oh, swali lingine nikuulize uende. Sasa hata sasa kusomea hii Biblia, kwa sababu naona Biblia haikubali, lete Qur'ani. Tumsomee tu Qur'ani, manake naona Biblia anasema yeye mwenyewe haikubali vizuri.
Akija na yako kwake hiyo tu.
Wewe unamjua Muhammad?
Mi simjui, namsikianga kwa sababu mi sishiriki kwa dini yenu. Mi ninamjua Yesu, lakini kwa Islamu mimi simjue Muhammad.
Unamsikia Muhammad?
Ungeniuliza mambo ya Yesu ningekuelezea.
Kwa sababu Biblia hii umesema hauikubali.
Haina shida, mimi naweza sema yenye ninajua. Jinsi venye uliuliza ule kijana ya kwamba tunajuaje Yesu Kristo, ati tumfuate.
Ule kijana anaamini hii Biblia ndio sababu, kwa sababu sasa
Haya ndio nakwambia. Sasa wacha nikwambie maandiko ya kwanza yenye natufundisha ya kwamba Yesu ndiye njia katika maisha yetu. Biblia inasema katika John chapter 3 verse 16 ya kwamba jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa kipekee, yoyote atakaye muamini asikufe bali apate ufalme wa Mungu,
hakuna andiko kama hiyo katika Biblia ati jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye ili mtu amwaminie asikufe. Hiyo sijaisikia.
asiangamie.
Asiangamie.
Ni venye umekosea.
Unajua sasa nataka tuende polepole. Unajua kuna watu wanasikiza, maanake hii Biblia niko nayo naona ni kama umeikataa, ningekufunza na hiyo lakini naona ni kama umeiruka ndio.
Haina shida. Usinifundishe na yenu.
Sasa umesema ni yetu na Waislamu hatuna nafasi ya kuandika Biblia. Sio Biblia zinaandikwa na Wakristo, lakini ndio ukweli uliko hivyo, na ndio nikahamia, nilikuwa natakuja nikufunze Muhammad nani, kwa sababu wewe naona Biblia yenyewe umeruka.
Mimi singependa nifundishwe juu ya Muhammad, juu ninajua Yesu.
Oh, wewe unamjua Yesu. Oh, asante sana. Na Biblia yenyewe umesema ni yetu, tumeandika.
Nitakuja na yangu.
Utakuja na yako. Asante sana. Na Biblia unaiamini kabisa?
Kabisa.
Biblia inapatiana dressing code ya wanawake wavae namna gani?
Wanapeana.
Wavae namna gani wanawake wa Kikristo?
Tufae vizuri.
Kuvaa vizuri aje? Hebu tuelezee vizuri, unavaa vizuri aje? Kwa mfano, dressing code ya wanawake wa Kiislamu, Qur'ani 33:59.
Hata huyu, unaona hata huyu mtoto mdogo.
Hata huyu mtoto si unamwona? Hii ndio dressing code ya nini ya Waislamu. Ni Muislamu, sitapelekwa mahakama. Najua huyu ni Muislamu. Nafundisha. Unamuona venye amevaa?
Huyu hatutashtaki.
Hii hatuwezi takiwa. Huyu unajua ni Muislamu. Tunatoa mfano na yeye. Wanawake wa Kiislamu wanavaa hivi. Unaona huyu msichana venye amevaa, eh? Yaani anajifunika mwili yake vizuri kwa sababu mwili yake akiwa mtu mkubwa inafaa kuonekana na bwanake. Sio kila mtu anaona umbo lake, sawa eh? So dressing code ya Waislamu ni hii. Na ndio unaona wasichana wakiwa wadogo wanavaa hii, wamama wazee wanavaa hivi.
Haya.
Sasa dressing code ya Wakristo ndio nataka utueleze, ni kudunga trouser ama ni vipi?
Haya. Kabla ni sawa, kabla haya ni sawa, ni sawa.
Utuelezee tu, tunafundisha watu.
Kabla ufungue Korani, sisi ni Waafrika, si ndio? Nyamanza. Nikwambie sisi ni Waafrika. Sisi tu venye tulilelewa Kiafrika kitambo, watu walikuwa wanavaa nguo fupi. Sasa watu walikuwa wanafunga hapa na hapa peke yake. Hapo peke yake. Sasa venye watu walikuja wakaanza kusema tufae vizuri bila kuonyesha si uji. Mimi sijaonyesha uji ya mtu hapa.
Mimi sijakuuliza nini uchi yako.
Aya, ngojea.
Ndio nagojea aye, sikiza.
Korani.
Mimi nimeuliza swali ndogo, wewe umesema ni Mkristo. Hatuko kwa Afrika. Kama ni utamaduni tukirudi, utamaduni itakuwa pia umeenda wrong. Tukirudi huko, swali ni ndogo. Dressing code ya mwanamke wa Kikristo ni gani? Hiyo na mimi nimekuonyesha dressing code ya mwanamke wa Kiislamu ni hii. Sasa wewe umeniambia wewe ni Mkristo, unafuata mambo ya Yesu, Sasa ningetaka nijue dressing code ya Wakristo ni gani, kwa sababu Mariamu akichorwa hachorwi vyenye wewe umevaa.
Kitu
Tulia kidogo, nataka ndio uongee. Hakuna Mariamu anachorwa vyenye wewe umevaa, tusidanganyane. Mariamu akichorwa anajifunga kama huyu msichana. Hata mkichora. Sasa wewe ili ujiite Mkristo wakati hata uvai kama Mariamu, dressing code iliyowekwa kwa Biblia ni gani ya Wakristo?
Aya, hiyo wakati Mariamu alikuwa, hakuna mtu yeyote alikuwa hii dunia. Kitu ya kwanza, hiyo ni picha inaonyesha ya kwamba Mariamu alikuwa amevaa hivyo. Hiyo ni picha, juu wewe mwenyewe uko.
Dressing code ya Wakristo ni gani?
Aya, kitu yenye ninajua ni maandiko, sijui ni verse gani, but inaitwa nini mwa huko kitabu gani? Na I think ni Numbers, but sijui ni namba, ni kitabu, ni nafasi gani. Inasema ya kwamba wanawake wasifai mavazi ya wanaume na wanawake wafai mavazi yao tu, lakini wanawake wasifai mavazi ya wanaume na wanaume wasifai mavazi ya wanawake. Ni venye nimesahau hiyo verse, mungesomewa.
Ndio nikauliza in short, dressing code ya Wakristo ya wanawake ni gani?
Aya, ni sawa. Sasa dressing ya Wakristo
Ungeniambia wanafunika kichwa, wanavaa mpaka mguu chini kama Wakorino, au ungeniambia wanapiga miniskirt, wanavaa trouser, ama wanavaa namna gani? We need to explanation tu ili watu wajue.
kitu yenye mimi najua kama
Wewe si umesema Mkristo, dressing code ya Wakristo gani?
kitu yenye mimi najua, kitu yenye mimi najua Mkristo mwanamke
Ah, tulia. Mbona unataka kuinterrupt mwanamke? Wewe ni mwanaume. Mimi nauliza mwanamke, hivi hawa wanaume.
nyamaza tu.
Sasa hata mwanamke anakuambia unyamaze.
Aya,
Mimi nadili na mwanamke, tunaongea mambo yanamuhusu wa mwanamke, yeye anakuja atilete ni mnini. Wacha nimalizane na yeye, utapata nafasi. Kuwa na subra. Tumalizie, utueleze mwanamke wa Kikristo anafaa avae namna gani? Hiyo tu nimalizane na wewe, hakuna
mimi najua tu ni kuvaa vizuri bila kuvaa mavazi ya mwanaume. Kama si mavazi ya mwanaume uko sawa. Na bora unavaa nguo ya kustamiri mbele za Mungu.
aje, yani avae aje?
Vizuri tu bila kuonyeshana.
Sasa hata mwingine nimeona kifua iko wazi, si amevaa vizuri tu.
Hivyo venye wewe mwenyewe unavaa vizuri unaweza enda upendeke
Yaani huyu ametupiga chenga.
Hakuna.
Ametupiga. Yeye anasema tu uvae vizuri, anipatii definition mtu avae namna gani ndio aonekane vizuri aje. Kwa sababu ukienda Mombasa ama sehemu nyingine utapata wazungu wengine wanatembea na ile chupi ya ndani, na ukimuuliza anasema amevaa vizuri. Si ndio hiyo yeye anasema hivyo. Sasa ndio nikamuuliza kuhusiana na Ukristo, inafundisha mwanamke wa Kikristo avae namna gani? Kwa mfano, ukienda kwa dini ya Wakorino, mwanamke lazima ajifunge kitambaa na avae nguo mpaka chini.
Hiyo ni dini yao.
Tulia sasa, ndio nakupa mfano. Ukienda kwa watu wanaitwa wa War, unapata wanavaa nguo kuanzia kichwa mpaka chini. Sawa? Ukienda Israeli roho wanavaa nguo kuanzia juu mpaka chini na wanajiita pia Wakristo. Sasa ndio nikamuuliza dressing code ambayo inakubalika na Wakristo wote ya wanawake ni gani? Ilikuwa tu ndogo uniambie ni hivi na hivi na hivi ama ni hiyo umevaa.
Hata nikikuwa hivi niko sawa.
Haya, nachukua swali lingine. Wakorinto wa kwanza 11:5. Sikiliza hii nayo inatuambiaje? 11:5, alafu niingie kwa swali. Naona kuna kaka ana swali hapa ya mwanamke namalizana naye.
11:5 linasema, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake, bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Biblia inatueleza ukiona mwanamke anaposali au anapohutubu, anaongea na watu, anazungumza, lazima afunike nini?
Kichwa yake.
Sasa na wewe uliniambia unafuata Biblia. Ni kweli wewe unafunikanga kichwa ama ni leo tu umelenga tu?
Sifunike.
So wewe hufuati Biblia?
Si sifuati Biblia.
Biblia imesema mwanamke awe anafunika nini?
Kichwa.
Lakini wewe unatembea ikiwa
Basi.
wazi. Unaona? Ati Biblia yake ile yake yakuja nayo. Biblia zote zinasema hivyo. Sikiza Qur'an nasemaje? 33:59 Qur'an. 33:59 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wengine wa Kiislamu, waambie
wajiteremshie uzuri nguo zao.
Uislamu unasema mwanamke ajiteremshie uzuri nguo zake. Ehe.
Kufanya hivyo
Kwa kufanya hivyo mwanamke kuvaa vizuri akajistiri,
kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima.
kwanza mwanamke atajulikana ni mwanamke wa heshima, kwa sababu mwanamke akionyeshana haga zake na nini, kila mtu anaona hii kitu iko sokoni, atachokoza kwa sababu anaona hii ni kitu inauzwa. Lakini ukivaa vizuri, unajua ukweli inauma, lakini ndio haki ilivyo.
Hii si ni
Ndio nakueleza vyenye iko.
umiaji.
Unaona? Sasa ukivaa vizuri pia ni heshima kwako. Hata ukienda pale kupanda gari, huwezi ona makanga akikushikashika ama wale kondakta wakikushikashika, wanaogopa, wanadhani huu mke wa mtu. Lakini wakiona mtu kifua wazi, mgongo wazi, wanajua hii kitu ya kuchezea chezea tu. Alafu ile thamana inakuwa chini. Unaona? Hata ndio unaona kuna watu wanaogopa kupeleka mke wake kwa babake. Akikupeleka umevaa kamini skirt hapa, baba amechukua kiti amekaa hapa, anataka kuzungumza na mke wa kijana yake. Sasa baba anashangaa, hawezi kukuangalia face to face kwa sababu ukikaa chini ile miniskirt saa rudi saa fika hapa. So baba itabidi aangalie pande hii, anakuuliza hivi ulisema unaitwa nani? Kwa sababu sasa naharibu mazingira. Unaona? So kuvaa vizuri kwa mwanamke sio kuaibishwa, ni kuvaa vizuri, anajistiri, anakuwa na thamana. Na ndio unaona ukienda kununua gari, kama umeenda kununua gari mpya, lazima iwe iko kwa karatasi.
Ujitolee mwenyewe.
Unajitolea mwenyewe hiyo karatasi.
Unabandua tu.
Kwa sababu ukipata haina karatasi hiyo tunaitanga second hand. Si kama wananielewa? So karibu kwa Uislamu. Haya, asante sana.
Sisi yes.
Asante sana. Njoo kesho, umeniahidi kesho unakuja na Biblia yako.
Kesho nakuja.
Njoo na Biblia yako kesho hapa ufike. Tulia. Nataka huyu mzee ana maswali mingi sana. Karibu sasa nafasi yako. Sasa dada ametoka. Sasa nafasi imefika yako sasa. Karibu sasa nafasi yako. Tukusikie maswali yako sasa. Ya dada kuisha hiyo atakuja kesho na maswali yake. Wewe wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Shadrack Solomon.
Sandra Solomon.
Yeah. Na
Hiyo majina lakini hakuna ya Kiafrika hata moja.
wachana mambo na majina.
Asanti. Hakuna shida.
Mambo na majina.
Wewe dini gani?
Mimi ni mwana wa Mungu.
Yaani hapa kwa Ruben tuko na mtoto ya Mungu.
Hatari sana.
Tukipata shida bado wanapata shida.
Na ndio jua
Na mtoto ya rais hawezi
kimbia usikimbie.
Ha, mtoto ya Mungu eh? Aha.
Twende John 1:12-13.
Ndio uulize swali. 1:13. Kumbe mtoto ya Mungu anakaa hivi eh?
Kumbe kuna mtoto wa Mungu.
Hapa kwa kijiji. Wewe sikiza wewe mchungaji wewe, mtoto ya Mungu amekuja leo. Nyinyi mnatuambia mtoto wa Mungu Yesu, kumbe yumpo leo amejileta. Kumbe huyu na Yesu ndugu moja.
1
Brother, kwa sababu yeye pia anasema mtoto ya Mungu huyu wakati yeye kiumbe. Ai! Mtoto ya Mungu eh? So yeye na Yesu brother. Ajabu hiyo. Haya, sikiza.
soma.
Inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Yeah. Iko hivyo. Ile sababu nimemaanisha kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Unajua ile mistake mnafanya ni moja. Hatujaambiwa tuende tukahubiri mambo ya Ukristo. Tumeambiwa tukahubiri tukue wana wa Mungu. Na watu wote si wa Kristo.
Haya, swali yako sasa ni gani hapo?
Nimesema watu wote si wana wa Mungu.
Tunasubiri swali yako tuisikie. Kama mimi si mtoto ya Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu.
Hata mimi.
Unasikia?
Ai, hata mwalimu wangu kiumbe cha Mungu, sio viumbe wa Mungu. Tunashangaa hawa watoto wa Mungu nao wanapata shida tukipata.
Hapo Biblia. Hapo Biblia nimekuuliza.
Sio Mungu atakuwa anawabagua sana bana. Manake wao wakitembea miguu na sisi tunatembea. Wakifungiwa nyumba tunafungiwa, na ni mtoto ya Mungu ambao hii mali yote ni ya babake. Sasa mimi nakushangaa huyo babako basi akusaidii chochote.
Nimekuuliza, Biblia imetuambia aje?
Utakuwa unafanya nini?
Wale waliompokea
Sasa swali yako haswa ni gani? Haina shida, tumesoma tumesikia.
soma.
Swali yako haswa ni gani?
Hapana, haina shida, soma Biblia tusikize.
Weka swali lako.
Soma Biblia.
Tumesikia.
Usitake kusikiza Uislamu, usitake kusikiza Biblia ya Mwenyezi Mungu ama neno la Mungu.
Tunataka swali yako tujue, kwa sababu swali yako ni gani?
Si ndio hiyo?
Manake nimeshangaa tena mwana ya Mungu mweusi kama mimi.
Sasa hiyo si maandiko ya Mungu.
Sasa asina tatizo, swali yako ni gani? Hivi wewe Mungu ndio babako tukiangalia kitambulisho?
Nilikuwa najaribu kutetea.
Unajua tunaweza angalia kitambulisho kwa sababu ana claim Mungu baba yake, tuone kama imeandikwa babake.
Ngoja, unajua wacha kuongea mingi.
Tatizo yako gani? Swali yako gani? Na ndio maswali ni mengi hapa watu wanataka kufundisha watu.
Ile kitu nilikuwa najaribu kuongea, ulikuwa unauliza mwanamke hapa habari,
Sasa swali yako gani? Wachana na mambo ya mwanamke.
Mwanamke alishaondoka, atakuja tena kesho na kitabu chake.
wacha.
Huyo ni kama hana maswali. Watu kama hawa. Sasa anaenda kuingilia mwanamke wakati mwanamke itakuwa tunamsengenya huyo mwanamke.
Mimi siwezi uliza, mimi siwezi uliza. Hapana.
Yeye ameuliza maswali yake.
Mimi siwezi uliza kitu kingine against ile mlikuwa mnaongelea.
Na ameondoka.
Sawa, haya, sawa. Haya.
Niko katika
Kawa nakuita nani?
Peter Kiara.
Peter Kiara, asante sana. Swali yako ni wewe Mkristo Muislamu?
Mimi Mkristo.
Swali gani unataka kuwauliza Waislamu?
Swali nataka kujua ni moja tu, yenye zile nyakati tuko saa hizi kuhusu Waislamu na Wakristo. Manake ile vita iko pale Israel na Palestina ni vita ya Waislamu na Wakristo. Haya. Ile kitu nataka nijue.
Kwanza ngoja kidogo kabla hujaenda sana.
Hiyo mabishano tunabishanaga hapa ndio bado iliingia Israel na Palestina na Israel wakaanza vita gani?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe inaonekana pia nini ufahamu wako uko chini sana.
Nataka nijue kama
Kwanza hakuna vita, ufahamu mwingine iko down sana hata ueleweki.
hakuna
Hivi wewe umesoma mpaka kiwango gani? Tusije tukakukosea heshima, kwa sababu pale Israeli hakuna vita ya Wakristo na Waislamu.
hapa.
Waliouawa katika Palestini hata wengi ni Wakristo. Lebanon wakati ilipigwa kuna Wakristo hata ameuawa priest wa Kikristo hii Orthodox ameuawa. So wewe inaonekana hata dunia yenyewe huielewi.
Gani ndugu yangu?
Tena katika Israeli Ukristo ni 1.9%. Wale wanaopigana pale ni watu wanaitwa Zionist. Tena hata sio wale Wayahudi original, wale Wayahudi original wanakataa ile vita. Hivyo hata dunia yenyewe inaonekana mpaka popo akalalamika inafanya makosa, manake inawaua Wakristo wale wakipatikana wanamalizwa.
Wakawepuka mpaka popo akalalamika, akasema Israeli inafanya makosa. Anaonekana huko usingizini sana bro.
Manake wale hawatambui mtu kama Mkristo, wale ni dola kivyao na mambo yao.
Na mbona nchi zenye ziko pale Iran na Israel.
Hivi sasa wewe utaenda huko Iran uulize mambo ya vita.
Sasa mbona
Sasa wewe kama ni mambo ya vita enda, sisi sio wanajeshi, manake anakuja kutuuliza mambo ya jeshi, yeye aende afanye
Sasa anaenda
wacha toke hapo, wacha toke.
hivi. Tulia, tulia, wewe ni saa kuelewa, wewe ni swali una. Wewe fanya hivi, nenda ukaulize wanajeshi wa huko, kwa sababu sisi sio wanajeshi. Wewe enda ukaulize wanapigania nini, watakueleza.
makamanda.
Wale makamanda wa kijeshi ongea nao, hawa Waisraeli waulize mnapigania nini, watakueleza.
Ni mabishano kama hapo.
Sasa hapa hatuna mabishano, ndio nikakwambia elimu yako ndogo, elimu yako ndogo sana.
Wacha nipe swali ya mwisho, wacha nipe swali ya mwisho.
Ukiona watu wanajadili mambo ya Mungu, Yesu alikuwa wakijadili akiulizwa maswali akijibu. Ukisikia mtu anasema mabishano, shule yenyewe hukufika, kwa sababu katika shule kulikuwa na kitu inaitwa debate. Debate ni kitu ya kufungua watu akili. Wewe usidhani hao wamekaa hapa wengine ni watu wa university graduate. Hivyo wewe elimu yako ndogo ndio unaona mabishano. Sisi tumekatazwa hata mabishano. 48:29 Qur'ani.
Na mimi nikianza kuongea unaongea.
Tulia, kwa sababu wewe unaongea vitu ambao hakuna. Tulia hapa.
Okay, ni hivyo, wacha ni.
Usike mabishano kwanza tumekatazwa. Tukisikia mahali kuna mabishano tunaondoka mapema.
Mwalimu ngapi?
46 na 29 Qur'an. 29 Sura Al-Ankabut 46 ati mabishano. Mabishano hao Wakristo wote wangekuwa wanakuja wanasimama. Hebu angalia hao Wakristo wote, chukua kamera waone hao. Wengine hapa magraduate, ule mchungaji wako wapi? Nimemwona ameenda hivi. Mwingine mchungaji ndio huyu hapa nyuma. Mtu ako na kanisa yake, aache mambo ya kanisa yake akuje kwa mabishano.
Sasa nimekuja unisomea
Ni kwa sababu unauliza maswali ni kama huelewi chenye ulikuja kuuliza. Koroe modo muthomu, koroe modo muthomu, modo uramenya uria araria.
ya tuone dunia vile inaenda. Dunia tunaona vile inaenda bwana.
Wewe na marakara hata Mungu.
Ni kama modo ina marakara, ni kama mtu amekuja ako na bitterness zake, ni kama ako na kakanisa kake, anaona kama tunamharibia soko yake.
Sasa mimi swali.
Because ni bitterness ako nao, sio swali. Hebu sikia, tumekatazwa mabishano.
29 mwalimu ngapi?
29:46 Qur'an.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu. No, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu.
Sisi katika Uislamu tumekatazwa mabishano. Hivi nitoke msikitini nikuje nikufanye mabishano hapa? Si ningeenda kuuza mboga zangu ama niende nikauze maziwa yangu? Qur'ani imekutukataza mambo ya mabishano. Malizia.
Inaendelea kusema watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao, Nasemeni tunaamini yaliyoteremshwa kwetu.
Naam. Tulia, tumeambiwa isipokuwa kwa yale majadiliano mazuri. So tunaruhusiwa kufanya majadiliano, sio mambo ya ubishani. So kama wewe umeletwa na mabishano, afadhali urudi kwa pikipiki yako, maanake hapa hatuna time ya mabishano. Biblia nayo inasemaje? Watu wajadili. Isaya 1:18.
Inaonekana huyu ni mchungaji nini?
Si ndio namshangaa? Sisi hatujaribu soko yako, pole, usije na bitterness. 1:18. Vitabu vyote vinakubali kujadiliana, na ndio Yesu alikuwa akijadiliana na wakuu wa makuhani, wanamuuliza swali anajibu, nao anawauliza swali wanajibu, wanatoa quote na quote, kwa sababu usipouliza hutaelewa, utaenda kijingajinga kama wale watu wa Shakahola, ufunge ukufe uende ukachomwa na Mungu. Lau wangeuliza ule mchungaji, hii elimu unayotuambia tufunge tukaone Yesu umetoa wapi? Basi hawangekufa, kwa sababu wangekuwa na akili.
Inapatikana
Na ndio unaambiwa hata nchi ya Kenya imepatiana ruksa, watu wanaenda bunge wanafanya debate, wanaweka motion, huyu analete maoni yake na huyu yake, wanaangalia katiba inasemaje ili wafuate katiba. Na wewe ukilete maoni yako na mimi nilete yangu, tunaangalia vitabu vinasemaje ili tufuate vitabu.
Mimi nitaongea tu, wewe ukimaliza naongea.
Sikiza habari.
1:18 kitabu cha Isaya nabii. Haya, njooni tusemezane, sema Bwana.
Aha. Sikiza, Mungu anasema njooni tusemezane, na ndio unaona watu wanakuja tunasemezana in a humble way, sio mabitterness kama hizo, hapana. Na ndio unaona hata Jatelo amekuja mchungaji, sio mtu wa nini.
Sasa umekuwa na hasira hivyo na hatujataja sadaka.
Sikiza, malizia, vitabu vinakubali watu wazungumze, malizia.
Sijatoka pale Israeli, lazima nirudi hapa.
Hatujataja sadaka. Inaendelea kusema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Aha. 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 Aha.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Aha. Sikiza, Mungu anasema watu wakisemezana, watu hata wanasamehewa dhambi zao, kwa sababu wasajua ukweli mahali uliko. Lakini bila kusemezana tutapata maafa kama yaliyotokea Shakahola na mengine, kwa sababu watu hawataki kuongea.
Watu wajinga.
Wewe unaambiwa twende hivi, unasema ati hutaki kuongea, mimi acha nifuate tu hivyo, utakuwa mjinga. Lazima unauliza, unahoji. Sasa sijajua bitterness zako ni gani, alafu nakuja kuniuliza mambo ya vita. Mimi sio mwanajeshi. Wewe enda DOD, uliza DOD huko makamanda kama ni mambo ya vita. Mambo ya vita hapa hatunanga. Hapa tunakuanga na amani. Wakristo nawaletea vitabu saa zingine wanafurahia, wanaenda wanasoma, wanapata elimu. Sasa kama wewe una kitabu, wewe sema tu nataka nikupe kitabu ukasome upate elimu, lakini sio hasira hasira.
Kuna hasira.
Kama una swali ndio hivyo. Nataka niingie kwa maswali mengine, maana maswali mengi.
Sasa naweza rudi kwa swali ya mwisho hiyo umepiga kichenga lakini hakuna shida.
Hata kuna mwingine aliniambia
Hiyo ni sawa. Nimekubali hiyo maneno umesema. Nataka kurudi, naweza rudi kwa ile swali ilikuwa ya mama hapo. Hiyo uliwacha.
swali ya mama wachana.
Mbona mmempenda mama?
Mbona mnaenda kwa mama?
Mbona mmempenda mama sana?
Yaani mama ako
Juu amemchenga, amepiga kona huyu.
Ashaondoka.
wachana. Mama amesema hivi, kesho anakuja na Biblia yake alafu tusome na tumemaliza. Tukianza kurudi kwa mama ni kama tunamsengenya mama.
Hawa jamaa wamenogewa sana na mama jamani.
Mama saa maliza, amesema kesho nakuja na Biblia yangu tuendelee. Mbona mama amekuwa tu mzuri? Sasa hao wakija tunataka mama. Tunataka, si mungefuata mama? Sasa nyinyi mnataka mama hapa na mama hayuko, kasaondoka.
Inaonekana wamenogewa sana na mama.
Sijui mama amewapendeza ama nini. Kila mtu mama, mama achaneni na yeye, wewe uliza kilichokuleta swali gani haswa.
Kesho tumwambia wahi mapema.
Na kuna jamaa aliniambia leo nikija tunafunga mkutano, manake ile maswali yatakuja nayo itakuwa ya bomba, na sijamuona mpaka saa hii. Sijui naye kaingia mitini ama ndio vipi. Wewe unamjua eh? Karibia hapa. Lakini ni mtu mzuri huyu. Haya, wanakuita nani?
Naitwa Carlos.
Carlos, Muislamu Kristo.
Mkristo.
Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Sisi tumesimama kwa niaba ya Waislamu. Any question?
Yes.
Aha, leta swali.
Nauliza hivi.
Aha.
Ninyi Waislamu, mtu akiaga mnamzika siku hiyo hiyo. Je, Muhammad alipoaga alizikwa siku hiyo hiyo?
Asante sana. Swali yake tena iko direct. Tulia hapa. Mbona sasa wakimbia? Mbona wakimbia? Asante sana. Tukikufa, mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, ndio desturi ya Kiislamu.
Ndio.
Lakini katika Uislamu kuna kitu inaitwa dharura. Dharura ni kitu inaitwa emergency. Kwa mfano, mtu amekufa, amepigwa risasi, lazima apelekwe pale mochari ili atolewe hiyo risasi kulingana na sheria ya Kenya.
Sawa eh? So lazima mtagojea kama ni siku 2 ndio atolewe risasi au siku 3. So kukiwa na dharura, kukiwa na emergency, mwili unacheleweshwa, lakini inaharakishwa haraka ndio azikwe kama hakuna kesi. Sawa eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amefariki, kulikuwa kidogo kuna mambo kidogo, kwa sababu kiongozi kasaondoka. Sasa kiongozi akiondoka, lazima kuwe na viongozi wengine na mambo mengine, na nani atakayesimamia hii shughuli itaenda namna gani? Ndio Mtume akazikwa katika siku ya 3. Kulikuwa na kitu inaitwa dharura, emergency. Unanipata vizuri eh?
Akiwa hapo alikuwa kiongozi wa nchi.
Ndio kiongozi wa nchi. Kwa mfano, wewe umeenda ukafariki kwa hospitali, uko na bili ya 100,000. Lazima tutafute hiyo 100,000 ndio tulipe, kwa sababu mochari hawawezi kubali kulilisi mwili mpaka bili lipwe. Na sisi kama hatuna hela itabidi tuwaendee wenye hela, na wenye hela lazima umfuate mahali yuko ndio umwambie leta. Sasa ikiwa anakuambia kesho ndio naenda bank nikupe, basi hamtaweza kutoa mwili, ndio inaitwa dharura, emergency. Lakini kama hakuna any emergency, mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, kwa sababu mwili inaanza kuoza.
Sawa.
Naelewa? Si unaona sasa watu kama hao watu wazuri, maanake mimi naona kanzu tu ndio amebakisha.
Watu wana tutaleta
Haya, karibu. Ni kanzu tu tunaleta. Maanake mimi naona watu wana nini? Wanaelewa tu. Alafu naona macho ine leo siku hizi unakaa mbali. Macho ine unajua ni mtu naye wa kuelewa haraka. Haya, karibu. Mchungaji huyo. Ah, karibu, haya karibu. Ah, ni mchungaji huyo? Oh, karibu. Ah, na wewe macho ine mimi nakupa nafasi utaki bana. Unajua nikimaliza utaanza kusema wanipi nafasi. Na mimi nakupa kwa sababu najua wewe una understand haraka wewe kwanza mimi naona sijui unaogopa nini, labda malipo tu kule kanisani. Lakini wewe ushaelewa wewe rafiki yangu ule. Ah, msimtanie, unajua mimi namtania namjua. Sasa nyinyi msije mkamtania. Wanakuita nani?
Nakuita Ishmael.
Wanakuita Ismaili.
Last time nilikuwa hapa.
Muislamu.
Hapana, Mkristo.
Ismail Mkristo.
Yeah.
Iko eh? Iko eh? Sikuwa najua, ndo sasa nimepata sasa, na ndio wa kwanza nimepata, sijapata mwingine. Swali gani wewe ungependa kuwauliza Waislamu?
Last time nilikuuliza wakati Mungu aliumba mwanadamu alikuwa peke yake.
Nilikwambia alikuwa peke yake. Mwenyezi Mungu akiumba, aliumba kila kitu peke yake, na nilikujibu.
Haya.
Mwenyezi Mungu hasaidiwi, kwa sababu akisaidiwa atakuwa ni Mungu mwenye udhaifu.
Okay.
So anafanya kila kitu anavyotaka.
Sawa. Ndio nikuthibitishia kuwa peke yake, tuende kwa kitabu ya Proverbs 8:22 hadi 30 hapo.
Oh, so hakuwa peke yake.
Hakuwa peke yake.
Haya, Proverb. So kuna Mungu mmoja alikuwa anaumba mguu, mwingine anaumba kichwa.
Hakuwa peke yake. That's why si wanasema let's create human beings.
Ah, ndio nataka nijue, najua tunaelewana tu. So kuna mwingine anaumba miguu, mwingine kichwa, mwingine mikono.
ngapi?
Haya.
Ah, ngapi Proverb?
8 8 22.
Yeah?
8:22.
Inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia, wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa, wakati visipokuwapo chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako. Niendelee.
Hata hapo tu. Si umesikia hapo kuna mtu alikuwa before hata Mungu afanye nini? That's why hapa mwanzoni anasema let's create human beings in our image.
Angalia, swali yetu ni ndogo. Mungu aliumba na nani? Kwa mfano Isaya 44:24. Hebu sikia. Mungu aliumba na nani? Wakiwa na nani walisaidiana kuumba? Hatuna haja na yeye yenye alikuwa manini. Waliumba wakiwa wanasaidiana na nani? 44:24 Isaya. Sikiza vyenye anasema.
44:24 inasema Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nitandazaye mbingu peke yangu.
Ah, rudia ndio asikie vizuri. Unajua labda masikio hayapati vizuri. Unajua tunataka tupate elimu.
Tunaulizana, Mungu alisaidiana na nani kuumba? Mungu anajibu anasema amefanya kila kitu peke yake. Ama Kiswahili ni ngumu, hebu rudia asikie vizuri.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi,
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
mimi ni Bwana
Sikiza, sio sisi ni Bwana, mimi ni Bwana.
nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Allah, hatuna shida.
Haya, sasa turudi. Sijakataa, tunatafuta hapo.
Ndio nataka tuelewane vizuri. Hivi Biblia inajipinga ama huyu aliyezungumza ndio hajaelewa ama vipi?
Haya, twende kwa Genesis 1:22.
1:22 Genesis. Sasa sijui hii nayo tuitupe ama vipi?
Itabidi juu ama 26.
Oh, itabidi tutupe. Oh, asante. So Biblia verse zingine zinatupwa.
Ngoja kidogo. Haya, 1:26.
Asante. Haya.
1:22.
Mimi nafurahi kumbe Biblia nyingine weka kando. Aha.
Zingine hazina kazi, zingine
Zingine hazina kazi. Aha.
22 ama inakuwa
Mungu akavibarikia akisema
26.
26 anataka.
26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
Kwa mfano yetu, kwa sisi, kwa sura yangu, kwa sura yetu.
wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Maliza hapo. Ama alafu ruka kwa 23. Alisema nini wakati mtu alikosea?
Uwezi ruka kwa 23, umesoma 26, tulia kaka.
Tutoke 26 twende turudi twende 23 bro.
Sema hapa hapa. 3 sijakataa, si amesema tuumbe mtu
Tumetoka 26 tena turudi 23 tena nimesoma jioni.
Msomee hiyo 23 tuone hoja yake.
sijakataa.
Wacha wewe msomee ndio tupate hoja yake. Kidogo tu dakika moja.
Ikawa jioni,
Tulia, tutarudi pale pale.
3:22.
anasema 3:22.
Hakuna shida, msomee.
Bwana Mungu akasema, basi huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Kwa sasa sija kanyosha mkono wake hapo.
Ni hapo tu, hata si kwa. Wakati Mungu aliumba mtu alisema tuumbe kwa mfano yetu. Na wakati huyu mtu alikosea, Mungu akasema nini? Hapo kwa 20,
Sasa hoja yako ni gani ndio nataka niipate?
Mungu hakuwa peke yake wakati aliumba.
So hakuwa peke yake akiumba.
Alikuwa na huyu Yesu yenye tunaongelelea.
Asante. Hebu rudia hiyo 1:26 uende mpaka 27. Hiyo hiyo moja, tulieni tupate elimu. Hiyo hiyo 26 tuende mpaka 27. Soma 26 tuende 27.
Inasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Aha. Na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakawatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Asante. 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 27 hapo hapo.
Mungu akaumba mtu.
Mungu
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Goja. So wakati ilikuja kazi ya kuumba, aliyeumba ni wangapi?
Wakati alianza kuumba alisema tuumbe kwa mfano yetu, lakini akaumba kwa mfano yake.
Sina shida. Wakati imekuja kwa kitendo kuumba, aliumba wakiwa wangapi?
Lakini unaamini kuna mtu alikuwa hapo wakati Mungu
Sina hebu rudia 27 asikie.
Mungu akaumba.
Mungu, sikiza, sio mimi nasema, Biblia inasema ilipokuja kwa uumbaji, nani aliumba?
ni Mungu.
Wakiwa wangapi?
Kuna yule Yesu Kristo alikuwa.
Rudia 27.
Mungu akaumba mtu.
Mungu akaumba ama Mungu wakaumba?
Na wakati huyu mtu alikosea, si Mungu si Biblia inasema nini?
Nani aliumba?
Fanana na mmoja wetu.
Hatuna shida.
Huyu mwenye alifanana na mmoja wetu ni gani?
Swali yetu tunauliza, tumeuliza nani aliumba? Waliumba wakiwa wengi ama Mungu ameumba peke yake?
Si kwa 20, 20, 20, 26 amesema tuumbe mtu kwa mfano wetu.
27 ilipofika kwa kitendo inasema Mungu akaumba. Ama hii Biblia huitaki? Ama Kiswahili ndio ngumu? Unajua sasa sija unajua
Au inayo tutupe pia.
Goja, ama hii 27 pia tutupe. Unajua umeniambia kuna zingine za kutupa. Hii 27 tutupe.
Kuna nyingine tulikuwa tumeshatupa huko mbeleni.
Ile 44:24 Isaya uliniambia tutupe. Hii nayo Mwanzo 1:27 tutupe.
Na ile proverb nayo tutupe, mwenye alikuwa huko before dunia itu.
Ndio nauliza, ndio nakuuliza tu swali.
Hata ile ya 26 wana
Sasa bas, ndio sasa umeuliza swali.
alikuwa anaambia nani?
Kwa nini alitumia na tuumbe na tufanye? Muonyeshe ni kwa nini waandishi wa Biblia hawajaacha, wameweka kitu inaitwa commentary. Kwa nini atumie wingi wakati Mungu ni mmoja? 1:26, piga nini yake? Commentary yake. Angalia hapa.
Inasema Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Ehe. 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 Je?
Je, si yuko Mungu mmoja tu?
Asante.
Kuna maana mbili za kuelezea neno hilo.
Kuna maana mbili za kueleza hiyo neno na tuumbe. Ehe.
Wataalamu wengine huelezea neno hilo kwamba
Hawa ni wataalamu wanaelezea huenda neno hiyo kwamba,
huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
sikiza, huenda Mungu alifanya ushauri na malaika wake ambao ni wafuasi wake mbinguni.
Maelezo ya namna hii ya pili
Sasa sikiza, maelezo ya namna ya pili, ile ni wataalamu wamesema huenda na wanadhania. Sasa maelezo ya namna ya pili wanakuelezaje?
yasema kwamba huo ni wingi wa utukufu.
Hey. Ehe. Huyo ni wingi wa utukufu, maanake ni usemi wa fumbo. Malizia.
Usemi huo ni wingi, ni usemi wa fumbo, wataka kutuonesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Ehe. Sikiza, so Mungu anaweza anavyotaka kwa sababu usemi huo ni usemi wa fumbo. Na ndio unaona 44:24 imesema Mungu ameumba kila kitu peke yake. 27 ikakwambia Mungu akaumba binadamu, si wakaumba. Kwa sababu inapofika kwa kitendo cha kufanya, anayefanya ni Mwenyezi Mungu peke yake, hasaidiwi na yeyote.
Na huyu kwa profa mwenye alikuwa hapa before dunia iumbwe alikuwa nani?
91 Zaburi. Mbona habari zimo?
Na usikonde utani.
Usikonde kaka.
Mwenye alikuwa hapo before dunia.
Wenye walikuwa kabla dunia, misingi ya dunia haijawekwa nani? Sikiza. Tena walikuwa wengi, si mmoja tu. Sikiza habari 91.
Ni wengi tu mbona.
Mbona kaka mzuri huyu?
Ni mzuri tu.
Maanake hata jina hatubadilishi. Jina ni hiyo tu Ismaili.
Tubadilishe jina bwana. Inasema wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi,
Sikiza, ewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
kabla haijazaliwa milima
Kabla milima hijaumbwa, sisi tumekuwa kwa Mungu kizazi baada ya kizazi.
wala hujaiumba dunia.
Wala hujaumba dunia, tulikuwa bado kwa Mungu sisi zote. Lakini hiyo ni ulimwengu wa kiroho. Tulikuwa kwa Mungu. Kwa sababu Mungu miaka milioni 5 anajua kitakachokuja. Kitaishi miaka ngapi, kitakufia wapi, kitazikwa na nani.
Mpaka hajazaliwa yake
Mungu anajua wewe utakufia wapi, utazikwa na watu wangapi, kile kitu kitakugusa kwa mchanga ni nini ya kwanza Mungu anajua. Utakufia nchi gani? Wewe unaweza dhani utakufia Kenya, kumbe unakufia Amerika, ama unakufia Saudi, ama unakufia wapi? Mungu anajua. Kitakachokuua Mungu anajua. Utapigwa risasi ama utagonjeka tu maybe homa ukufe, ama utafanyaje? Kila kitu Mungu anajua. Anajua utazaa watoto wangapi, wangapi watakufa kabla yako. Kila kitu Mungu anajua. Na haijafika?
Alikuwa hapo tu.
Mimi naona unastuka stuka. Usistuke, ndio hali ilivyo hivyo.
Because swali yangu ilikuwa tu rahisi.
Yaani Mungu anajua kwa sababu tulikuwa huko.
Hawa watu sasa yenye inarifaiwa wamekuwa tukisema Holy Spirit
Ni sisi, ndio sisi. Sio Holy Spirit, sisi ndio tulikuwa.
tumekosea wapi?
Unakosea kwa sababu Mungu si utatu. Mungu ni mmoja peke yake. Alipoulizwa Yesu kuhusu Mungu, amejibu Mungu ni mmoja. 18:18 kitabu cha Luka.
uweze kumgawanya mwenye
Huwezi gawanya Mungu kama kona ya sambusa, ati kona hii kona hii kona hii. Hapana. Mungu ni mmoja peke yake. Sikiza habari.
18:18 Mathayo mwalimu.
Luka.
Luka Mtakatifu 18:18.
18:18.
Nitasoma kama ilivyoandikwa, inasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Ehe. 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 Ehe.
Yesu akamwambia
Nataka 12:28.
12:28. Samahani sana mwalimu wangu, samahani sana mwalimu wangu.
Kitabu ni cha Marko nadhani, Marko 12:28.
Marko
Niangalilie Marko 12:28. Aya zinatokanga saa zingine ndo memory inaanza kurudi.
12:28.
28.
28.
12.
Na mmoja wapo waandishi akafika,
Sikiza, na mmoja wapo waandishi akafika
akawasikia wakisemezana naye,
akasikia watu wanasemezana na Yesu. Yesu alikuwa akihojiwa, anaulizwa maswali, na ndio tunapenda maswali. Anakuwa anaulizwa maswali, anainjikwa swali, anainjikwa hii,
akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
So Yesu alikuwa akiulizwa na anajibu, tena anajibu vizuri vyema. Sikiza habari.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Allah, kumbe Yesu alipoulizwa Mungu wangapi alijibu wangapi?
Alijibu hata yeye anajua.
Ngoja kwanza. Sasa wewe hutaki tuelewane.
Ni Yesu aliongea. Yeah.
Yeye ameulizwa swali, Mungu ni wangapi? Akajibu ni wangapi?
Lakini ni Yesu ndiye ameulizwa ni nani baba yako anakuanga.
Hajaulizwa baba yake, rudia usikie, hajaulizwa baba yake.
Hajaulizwa kuhusu baba, hamna baba hapa.
Sasa mbona una divert hivi? Wewe hutaki kuelewa ukweli.
Usiende kueleza mheshimiwa.
Hajaulizwa baba yake, hebu rudia. Hebu rudia usikie ile swali aliulizwa.
Na mmojawapo waandishi akafika, akawasikia akisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Aha. Aha. Aha.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Hey. Hey. Aha.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Aha. Aha. Hey. Hey.
Sasa makosa ya huyu Yesu ni nini?
Hana makosa.
Yote yeye anasema makosa ya huyu Yesu.
Goja. Ameulizwa Mungu ni wa...
Hata yeye anasema ni baba ni moja.
Sijui kama tunaelewana.
Makosa yake ni nini?
Wewe umesema Mungu ni watatu. Nikakwambia ni makosa kusema Mungu watatu kama sambusa, kwa sababu Yesu hakuna wakati amesema Mungu watatu. Yesu alipoulizwa alisema Mungu ngapi?
Moja.
Asanti. Musa alipoulizwa alisema Mungu ngapi?
Moja.
Wewe hii tatu yako ulitoa wapi?
Kama kona za
Kama hiyo yako Mungu watatu ulitoa kitabu gani Mungu ni watatu?
Mungu no.
Ulitoa wapi Mungu ni watatu?
Mungu watatu ulitoa wapi?
Nimetoa hapo kwa Proverbs. Before dunia iumbwe kuna wengine wenye
Ndio wameandikwa watatu, Mungu watatu hapo.
Haya. Haya, ni sawa kuelewa, ni sawa kuelewa. Haya, tulia basi kidogo, angalau uvute unyunyu.
Umeze maji kidogo, umeze kopo la maji kidogo.
Haya, karibu macho nne. Dakika 4. Haya, ya nani nyingi tu. Haya, karibu.
Hii atakuja, nauliza swali tu kidogo.
Mbona siku hizi waogopa ogopa ama ndo sasa silimu tumalizane ama ndo? Najua sasa mimi namjua na maswali mengi lakini ananiambia sijui ni nini shida. Ama huko hukujitayarisha.
Nauliza tu swali moja.
Haya. Weka kasauti kidogo watu wakusikie. Unajua mimi siwe ni msabato. Sasa mbona unaogopa ogopa siku hizi? Mimi najua labda usasilimu kimoyo, lakini kule tu unakaa tu hivyo hivyo, lakini ndio hivyo.
Mimi niko na swali moja.
Hebu lete hiyo swali, alafu tuisikie vizuri kilia.
Tukisoma Biblia hapo kitabu cha Timotheo ya pili 3:16.
3:16 Timotheo wa pili. Hivi wewe kwanza ukisilimu utapendeza. Najua Uislamu nuru. Uislamu nuru.
Utakuwa mzuri sana bwana. 3:16 inasema,
3:16. Aha.
Inasema
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao.
Aha. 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 Asante.
ndio hiyo nilikuwa nataka, kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Na sisi tunaamini kwamba Biblia ni andiko la Mungu lenye pumzi ya Mungu lililoandikwa na manabii wake waliopewa kupitia Roho Mtakatifu. Sasa swali langu ndogo tu, Qur'ani naye iliandikwa na nani? Kwa sababu mtume alipoaga na kufa hakuwa amejua kuandika na kusoma. Sasa nani aliandika Qur'ani?
80:11. Lakini hujanitolea walioandika Biblia. Wewe umesema tu kwa mdomo lakini hujanitolea. Lau ungenitolea huyu ameandika, huyu ameandika, huyu ameandika ingekuwa sawa.
Oh, Musa ameandika.
80:11.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ameandika Biblia. Utanitolea hiyo.
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha mawaidha,
Si hivyo? Yaani hii Qur'ani unauliza, kwanza hii Qur'ani umesikia imetaja hii Qur'ani ni nasaha tena ni mawaidha. Ehe.
basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asanti. Teremka.
Mawaidha haya
Mawaidha haya ambayo ni hii Qur'ani unauliza habari zake
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
yanatoka katika kurasa ambazo hizo kurasa zimeheshimiwa. Ehe.
zilizotukuzwa,
Tena hizo kurasa ambayo hii Qur'ani imetolewa pale zimetukuzwa, tena zimetakaswa.
zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Malizia.
Wanasema, wanaendelea kusema watukufu wacha Mungu.
Hey. Tena ni watukufu wa cha Mungu ndo waandishi. Qur'an ndio imetuambia. So waandishi wa Qur'ani tunaambiwa ni malaika ambao ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu, tena watukufu, tena wacha Mungu.
Sasa Hivyo malaika walipoandika wakapea nani sasa?
Asanti. Malaika walipoandika walipea nani? 26 90 191 Qur'an. Yaani wewe ndio unaonanga maswali yako mazuri. Yaani wewe mtu mzuri mno. Maana huyu kaja kuelewa. Mimi namjua msabato lakini kaja kuelewa. Qur'an 26 191. Anza hapo uteremke ndio ajue. Malaika sasa walipoandika walimpatia nani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Hakika katika haya mna mazingatio, lakini wengi katika hao hawakuwa wenye kuamini.
Aha. Asante.
Na kwa yakini Mola wako ndiye mwenye nguvu mwenye rehema.
Aha. 191.
Na bila shaka hii Qur'ani
Na bila wasiwasi, hii Qur'ani ambayo umeuliza habari zake
ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu ambao ndio Mola wa ulimwengu wote. Teremka.
Ameteremsha haya muhuishe sheria mwaminifu Jibril
Aha. Aha.
juu ya moyo wako
Ameteremsha juu ya moyo wako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia.
ili uwe miongoni mwa waonyaji.
Ili mtume awe miongoni mwa waonyaji. So walipoandika ameteremka nayo ambao ni amiri wa malaika, anaitwa malaika Jibril. Nyinyi mnamuita Gabrieli, ndio mkubwa wa malaika wote. Yeye ndio amiri wa malaika. Ameambiwa na Mwenyezi Mungu kampelekee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati alikuja kwa Muhammad alimwambiaje? Quran 96, piga fafanuzi yake asikie. Bwana vitu vizuri wewe. Ndio hivyo na nini? Unajua huyu mimi namuelewa mtu mzuri huyu. Maanake huyu kasoma. Sasa mbona kaka akija uanga mwaongea, maanake mwaona anataka kusilimu ndio mwataka kuleta maneno. Sasa tulieni, kaka anajielewa vizuri, msomi. Sasa nasikia na wakati yeye hajaongea. Yeye ni msomi na hajaongea, lakini nje ananiambia anasikiza kwa sababu ni mtu anataka kufahamu. Lakini huku nje lakini yeye kasi concentrate. Sikiza vizuri. Piga fanusi yake asikie habari.
Inasema tumetangulia kusema katika sura ya Adh-Dhuha
Alipokuja sasa huyu Jibril amejitambulisha kama nani? Sikiza habari.
maelezo ya aya 8.
Aha.
Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Asante. Asante. Aha.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Makka, akawa na abudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu.
Asante. Aha. Asante.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabali ya Hirai karibu ya Makka katika kuabudu, mara akamtokea malaika
Asante. Aha. Mara akamtokea malaika akamwambiaje?
akamwambia, ewe Muhammad, mimi ni Jibril
Ewe Muhammad, mimi ni malaika Jibril. Ehe.
na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Unasikia vizuri eh? So malaika Jibril ndio ameleta hizi habari zote. Na huwezi mkataa malaika. Ukikataa malaika unakufuru. Maanake malaika, habari za malaika swadakta. Tunasemanga swadakta, hamna kuwekaweka hivi hivi. Lakini naambiwa muda nayo imeisha. Kesho sijui kama utakuja mapema. Maanake mimi natakanga wewe ukuwe Muislamu mapema.
Hujaniambia ili aliyeandika sasa kwa kitabu hiki. Kitabu sasa ndio kama malaika alienda kwake. Sasa mwandishi aliyeandika hii ikakuja sasa katika vikaratasi.
Njoo kesho mapema.
Sisi tunajua Biblia iliandikwa na ikakuja.
Ndio ungeuliza mapema hiyo ningemalizana.
Na wahi mapema bwana, nakuja saa 12:30
Sasa njoo wahi mapema kesho. Mimi nakuahidi wewe nakupa muda. Maanake mimi najua wewe unataka elimu. Sasa mimi nakupa muda. Ndio nilikuita mapema ukiwa kule ukanilenga.
Nilikuwa na road.
Nikikuita mapema. Si unaona ulikuwa una road kwa sababu mimi nakujua wewe uko karibu tu umebakisha kidogo. Sijui kama mle kanisani labda wanakuangalia angalia ndio unaogopa ogopa, lakini karibu kwa Uislamu. Karibu sana kwa Uislamu.
wanakuchungulia sana nini?